Karibu Tuzo Online.
Nyimbo ya Harmonize na Awilo ni nyimbo ambayo tunasema ni mabonde kuinama. Unasema mabonde kuinama, unaona kuna nyimbo ambayo ni mabonde kuinama, ni nyimbo ambayo kuna sehemu imenyanyuka, kuna sehemu imeshuka. Yaani mashabiki wanayumba.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha kuna sehemu zingine ni nzuri, zingine ni mbaya. Zingine ni nzuri, ni zingine ni mbaya. Sehemu kuna vibe, sehemu nyingine ni pahovyo. So unapotengeneza ngoma lazima uiweke kwenye level ili watu wanaocheza wanafurahi, wafurahi kwa mwanzo mpaka mwisho, yani isiishe utamu. Lakini ile mimi naiita attitude ni upepo wa bwana Diamond Platnumz.
Lakini watu wanasema kwamba baada ya wewe kuitwa kuhojiwa Central, yale kuongea ongea sana sasa hivi
Kwa hiyo hapa siongei hapa na tunatumia na message na waandishi wa habari hapa au? Maana
posti zako za Instagram pia
labda kama hapa. Ngoja, kikawaida kesi inapokuwa iko kwenye mikono ya sheria huwa tunaiacha, lakini japokuwa ikiwa polisi inaweza kuizungumzia, lakini ikienda mahakamani hawezi kuizungumzia. Na mimi nilichokizungumza na naomba waandishi wa habari wafikishe, aliyeenda kutangaza kwenye media kwamba mimi nimemtukana ni Harmonize, au sio bana, kwamba mimi nimesambaza picha zake za utupu kwenye mitandao ya kijamii, na aliyekwenda tena kuongea tena kwenye vyombo vya habari kwamba BabaLevo anahojiwa na kila kitu ni kamanda Mambo Sasa, au sio, ambao ni kamanda wetu wa polisi hapa. Sasa mimi nirudi tena kwa Mambo Sasa. Tumeshahojiwa, tumemaliza, wamalize uchunguzi haraka, wapeleke kesi. Nafanya kazi na Magic Brothers, nafanya kazi na Silent Ocean kama hivi unavyoona. So hawa makampuni hayawezi kufanya kazi na mtu ambaye anasambaza picha za mtu za utupu. Umeelewa vizuri? Namuomba Mambo Sasa na kuomba mzee wangu, peleka kesi mahakamani. Usikalie, usishikilie kesi polisi, tukawa tunakwenda kuripoti tu, tunaenda kuripoti, tunaenda kuripoti kama shule.
ni kila siku unaripoti au kila baada ya siku ngapi?
Polisi ndio wanapanga baada ya muda gani mwende karipoti, baada ya muda gani mwende mkaripoti. Lakini naomba kesi ipelekwe mahakamani ili twende tukashindane mahakamani, kwa sababu aliyeform kesi ni mwanasheria, au sio bwana? Na mimi niliwaambia wazi, hawa wanasheria huwa wana mfumo wa kuingiza watu chocho, wanakuingiza kwenye matatizo bila wewe kujua kwamba ukiamini kwamba ukitumia mwanasheria utashinda. Kumbe wao wanataka wambafai, mwisho wa siku wanashindwa, kwa sababu wapo wanasheria zaidi ya 200 wako wamefungwa magerezani, walishindwa wanasheria walioshindwa kisheria. Umeona bwana, walipambana kisheria wakashindwa kisheria na wakafungwa. Na msanii kama Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, anashambuliwa na watu wa kila aina, wazima, wehu, au sio bwana, mazuzu, umeona bwana, wengine sijui, wengine wanaume sio riziki, wote wanamshambulia Diamond Platnumz. Lakini kiuhalisia ni kwamba Diamond ni msanii mkubwa, ana hela nyingi sana. Ndege ni shilingi ngapi? Unajua watu hawajui bei ya ndege, unajua ndege zinatofautiana bei, au sio bwana? Diamond amesaini juzi mkataba wa bilioni 11, anashindaje kununua ndege? Sio bwana? Kuna mtu anasema eti Diamond amepanga. Diamond Tanzania hapa Dar es Salaam peke yake ana nyumba more than 126. Nyumba 126. Mimi mwenyewe niko na mlebulebu, kuna nyumba yake moja alikuwa anakaga Harmonize, iko kule Kunduchi. Ndio niko na mlebulebu ili aweze kuniuzia. Umeona bana? Kwa sababu najua uwezo wa kuinunua ile nyumba kwa hela ambayo inatakiwa naweza nikashindwa, lakini kwa sababu yeye mimi na mimi ndo kiherere wake niko mbele. Au sio bana? Msaidie mtu. Au sio bana? Na saini mikataba na makampuni.